Kadzo, kuna wimbo hata unasema mapenzi hisia. Huo ni wimbo, tuache tu. Ingawaje wimbo saa ingine huwa waelezea jinsi matukio yalivyo, lakini mimi nitakubaliana na Kamche na msimamo wangu. Unajua mara nyingi Kadzo, kwanza mapenzi na hisia ni vitu ambavyo vinaandamana. Kabla Kadzo nikupende, lazima nihisi kwamba nakupenda.
Nakupenda.
So nitakapoingia itakuwa rahisi zile hisia zangu kushikana na penzi. Lakini tofauti ya kileo, kama alivyokuuliza Kamche, kuna zamani na kuna kileo. Mi pia nitazungumza kileo Kadzo.
Naam.
Ndiyo, Mwenyezi Mungu haya ni mapenzi aliyaumba, na aliyaumba alipoona sisi wanaume tunapata tabu, ndio maana akamuumba mama yetu Hawa ili amliwaze baba yetu Adamu, na mambo yalikuwa shwari. Lakini katika karne ya kileo Kadzo, ni kwamba naweza kupatia hisia zangu wewe Kadzo kama nakupenda, lakini zile hisia Kadzo ukacheza nazo ukaziumiza, na ujue unapoziumiza kuna madhara. Madhara unaweza ukanipelekea mimi pengine kushikwa na uwazimu. Baadhi ya nyinyi wanawake mnatufanya tuko na wazimu Kadzo.
Sijapata.
Wakati mwingine unaweza nifanya pengine nikashikwa na presha, sukari na bado ni kidogo. Kwa hiyo ili angalau wajua siku hizi Kadzo naanza kuwa na vijinyamanyama kwa sababu nimesahau mambo ya mapenzi, nimesahau mambo ya hisia. Kwa hiyo mimi Kadzo, ukinipenda nitakuchagua tu, na wakati ukiisha nitakuchukua nikuweke mahali nichague mwingine. Yani nachukua naweka.
Wow.